Kama vile ambavyo tulivyotangaziwa kwa habari ya maombi, na kuna kauli mbiu ambayo viongozi wetu wametupa ya kwamba tunaanza na Bwana, tunatembea na Bwana na tutamaliza na Bwana. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuzungumze kidogo kwanza na Bwana, tunaanza naye kwa maombi, lakini nataka nizungumze kidogo kutembea na Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kama unaandika ujumbe, andika kutembea na Bwana, au kwenye mabano unaweza ukaandika kutunza moto wa madhabahu usizimike bali uwake daima. Kutembea na Bwana au kutunza moto wa madhabahu usizimike bali uwake daima. Maandiko mawili ya msingi ambayo nitatumia ni kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 13. Walawi 6:8 mpaka 13, lakini pia natumia kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukizungumza kwa habari ya kutunza moto wa madhabahu usizimike uwake daima, na nikisema kutembea na Bwana ni maneno mawili ambayo yanafanana. Nikisema kutunza moto wa madhabahu usizimike bali uwake daima ni kwenye Agano la Kale, lakini nikisema kutembea na Bwana ni kwenye Agano Jipya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye enzi za kale Mungu aliwaagiza makuhani na Musa watengeneze moto ambao kulikuwa kuna sadaka ya kuteketezwa, ambapo walikuwa wanateketeza ile sadaka, na akawaambia ule moto unatakiwa uwake daima. Na ule moto ulikuwa unawakilisha nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye Agano Jipya. Bwana asifiwe. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali palipoinuliwa pa kutolea dhabihu za kuteketezwa au mahali pa kukutana na Mungu. Mahali palipoinuliwa pa kutolea dhabihu za kuteketezwa au mahali pa kukutana na Mungu. Ukisoma habari za Eliya kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 mpaka wa 39 utaona pale Eliya anajenga madhabahu, baada ya pale anatoa sadaka za kuteketezwa, na alipoomba Mungu moto ukashuka ukateketeza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapata definition ya kwamba ni mahali palipoinuliwa pa kutolea sadaka za kuteketezwa. Lakini tunaposema mahali pa kukutana Mungu, ukisoma Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka wa 22 utakutana mtu mmoja Yakobo alikuwa anatembea akafika mahali fulani akalala. Akachukua jiwe akaliweka kwenye kichwa chake. Alipolala akaota ndoto kwamba mahali alipolala kuna ngazi kubwa imewekwa imepanda mpaka mbinguni, malaika wanapanda na kushuka. Alipoamka akasema mahali hapa panatisha kama nini? Na akasema kuna Mungu, mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Akalichukua lile jiwe akaliweka kama madhabahu. Bwana asifiwe. Aliweka kama madhabahu kwa sababu ni sehemu ambayo aliyokutana Mungu. Sasa kwa definition hiyo, maana ya neno kutunza moto wa madhabahu usizimike wake daima kwenye Agano Jipya, naweza nikasema ni kutunza nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako isipungue. Bwana asifiwe.
Amen.
Huko ndiko kutembea na Bwana. Naomba tuangalie mambo mawili kwa haraka haraka, afu baada ya pale tuingie kwenye maombi. Jinsi ya kutunza moto wa madhabahu usizimike uwake daima, sehemu ya kwanza au pointi ya kwanza. Jinsi gani utunze moto wa madhabahu usizimike uwake daima? Kitu cha kwanza ni kutoa majivu. Andika hivyo hivyo, nitakuelewesha maana yake nini. Kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 11. Ukianzia mstari wa 8 pale anazungumza, anawaambia, akamwambia Musa Bwana awaambie wale makuhani watunze ule moto wa madhabahu usizimike. Lakini mstari wa 10 akamwambia ya kwamba makuhani watavaa nguo ya aina fulani. Baadaye akamwambia wataingia pale ambapo moto umewashiwa, watatoa yale majivu afu wataenda kuyamwaga nje. Bwana asifiwe. Tafsiri ya Agano Jipya ya kumwaga au kutoa majivu, tafsiri yake ni kutokuwa na dhambi yoyote ile. Bwana asifiwe. Yaani kutoa majivu ni kutokuwa na dhambi au kutubia dhambi na kuiacha. Nadhani wote tunafahamu kwa habari ya moto kwamba ukiwasha moto majivu yakiwa mengi, ukija kuwasha inawezekana moto kuwaka? Si haiwezekani. Vivyo hivyo mtu akiwa na dhambi, nguvu ya Mungu haiwezi kukaa kwake. Dhambi zipo nyingi. Na nikizungumzia dhambi, nikusoma kitabu kuanzia cha Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo 22. Ukisoma yote yakikaa moyoni, sio kichwani. Maana Biblia haikaaji kichwani. Ukiweka kichwani utatenda dhambi. Iweke moyoni. Bwana asifiwe. Na watu wamemeza Biblia yote ila bado ni wahuni tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kutembea na Mungu ni lazima usiwe na dhambi ya aina yoyote ile.
Kwa nini nimesema hivyo? Kitabu cha Isaya 33 mstari wa 13 mpaka wa 15. Ukifungua pale utasoma, anasema ya kwamba wasikie wale ambao walioko mbali na wale walioko karibu, wakiri uwezo wa Mungu. Ukiwa na Biblia yako ufungue pale. Lakini akasema ya kwamba walioko katika Sayuni wanatetemeka. Ila akauliza swali moja, ni nani miongoni kwetu awezaye kukaa na huu moto ulao? Moto ulao, ukija kusoma kwenye Agano Jipya kuna mahali amejifanya akasema Mungu wetu anaitwa moto ulao. Bwana asifiwe. Sasa akauliza pale kwenye Isaya, ni nani ambaye awezaye kukaa na moto ulao? Akaanza kutaja sifa, ni mtu ambaye afumbaye macho yake asitazame uovu, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, mtu anayezuia na kukataa kupata faida ya dhuluma. Kwa alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba mtu akitenda dhambi hizi maana yake nguvu ya Mungu inaondoka. Unatazama nini kwenye macho yako? Bwana asifiwe. Na mitandao ya kijamii ilivyochafuka, watu wanakesha tu kwenye mitandao ya kijamii, mpaka wengine wanasubutu kuangalia vitu vibaya. Nikwambie tu, dhambi ni kitu ambacho kinaondoa nguvu ya Mungu, hata kama ulikuwa na maombi ya siku 7 kavu. Yesu akasema kwenye Agano Jipya, taa ya mwili ni nini? Ni jicho. Jicho likiwa chafu, mwili mzima unakuwa ni mchafu. Yaani ukitazama kitu kichafu, picha ya uchafu, nguvu ya Mungu yote ambayo ilikuwa ndani yote inaondoka kwa wakati huo. Bwana asifiwe. Ukitamka neno baya tu, nguvu ya Mungu yote inaondoka. Ukiwaza vibaya, na unajua dhambi hata kuwaza. Yaani Mungu anahesabia kuwaza. Kuwaza ni tendo. Bwana asifiwe. Ni tendo ambalo tu halijaonekana kwa nje. Kwa hiyo kuna watu wengine walikuwa hawatendi dhambi, ila walikuwa wanawaza vibaya, hawataingia mbinguni. Na sio hivyo tu, kuna jambo jingine gumu kwenye Warumi sura ya kwanza ukisoma pale. Anasema hivi, hata watu ambao wanakubaliana wao ambao wanatenda mabaya hawataingia mbinguni. Yaani kuna mtu hatendi dhambi, lakini kuna mtu mwingine anatenda, lakini yeye anakubaliana nao. Bwana asifiwe. Ni sana kwamba ukahubiriwa ya kwamba kufanya hivi ni vibaya, alafu baada ya pale wewe ukawa haufanyi, ukasema tu moyoni sijisikii kufanya hivi, lakini mtu mwingine akifanya, baada ya pale akaja akahubiri mtu akasema ya kwamba kufanya hivi vibaya, unasema huyu mhubiri naye amua. Wewe haufanyi, ila unakubaliana na wanaofanya, na wewe una kesi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usitende dhambi. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 18. Ukisoma pale anasema ya kwamba kuna uhusiano gani kati ya uasi pamoja na Mungu? Ameanzia kusema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Zinaitwa dhambi za kushirikishwa. Unashirikishwa umbea na wewe unaanza kujadili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anakuletea umbea, unajua fulani, alafu mnakaa mnaanza kumjadili. Au zile za wavulana wapagani. Wakati hata sisi hatujaokoka tuliwahi kufanya kidogo. Bwana asifiwe. Yaani unaitwa unaambiwa ya kwamba nenda kanitengenezee yule msichana, na wewe unakuwa mtaalamu wa kutengeneza. Umeshirikishwa dhambi. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu ni wataalamu wa kutengenezea watu wengine. Endelea tu kuwa mtaalamu. Bwana asifiwe. Kwa dhambi ya kushirikishwa, usikubali kushirikishwa jambo kama ni baya. Kwani Biblia inasemaje kwenye Mithali? Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi ufanye nini? Bwana asifiwe. Sasa sisi huwaga tunakubali tu, very simple. Mtu anakushirikisha, kwani mnaendelea. Umbea ndo mkubwa. Usifikiri wanawake tu ndo ni wambea, hata wanaume ni wambea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wanaume wambea. Si ni wewe hapo unajiona, kwani hujijui? Bwana asifiwe. Jambo la pili tumalizie. Kutunza moto wa madhabahu usizimike wake daima, sehemu ya pili. Jambo la pili ni kuchochea kuni. Walawi 6 mstari wa 12 mpaka wa 13 ukisoma pale. Baada ya kumwambia Mungu, baada ya kuambia kwamba wale makuhani watatoa majivu, akawaambia jambo la pili inabidi wachochee kuni. Ni sawa unaweza ukatoa majivu kwenye moto, lakini usipoweka kuni moto unafanyaje? Unazimika. Bwana asifiwe. Sasa kama tumesema kutunza moto wa madhabahu ni kutunza nguvu ya Mungu ndani yako isipungue. Kuchochea kuni ina maana gani? Ina mambo makuu yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuwa na maombi ya kuomba kila siku na kila wakati.
Hilo ni jambo la kwanza. Kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8 akawatolea mfano ya kwamba wanatakiwa wamuombe Mungu siku zote wasikate tamaa. Akawatolea mfano wa tajiri aliyekuwa anafuatafuatwa na maskini kila siku. Akasema japokuwa si mchi Mungu nitampa haki yake, akampatia. Akasema sio zaidi kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Kwa uwe na maombi ili uweze kutembea na Mungu. Huko tunapokusema kutembea na Mungu inabidi uwe na maombi ya kila wakati na kila siku. Wewe si unakunywa chai asubuhi na unakula mchana na usiku unakula. Kwa hiyo unapofanya kwenye mwili wako na kwenye roho ufanye hivyo hivyo. Ukiamka asubuhi ukijua kwamba kuna kunywa chai na kuomba asubuhi kupo. Ukijua mchana kuna kula na kuomba mchana kupo. Ukijua jioni kuna kula na kuomba ni hivyo hivyo. Yaani ukijiona ya kwamba hauwezi kuomba hivyo. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13, 25 1 mpaka 13 nazungumza kwa habari ya wanawali 10, wengine wapumbavu, wengine wenye busara. Wote walikuwa wanamsubiria bwana harusi, wengine wakatwaa taa na nini na mafuta, wengine bila mafuta. Ulipofika wakati wakasinzia, kama vile ambavyo kanisa limesinzia sasa hivi. Alafu baadaye waliposhtukizwa bwana harusi anakuja, wote wakaamka. Wale wapumbavu wakaanza kuwaomba wengine mafuta, tupeni. Kama vile ambavyo siku moja niwahi kuambia, niliota ndoto, kuna mtu mmoja nikaona unyakuo umetokea. Nikamwona amebaki chini akaanza kunishika mguu. Nikagundua kuna watu wengine kumbe wanategemea watu. Bwana asifiwe. Yaani yeye hatua zake zinamtegemea mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiwe mpumbavu, unatakiwa utunze nguvu ya Mungu ndani yako. Sasa hivi maneno mengi yanasema ya kwamba Yesu amekaribia kuja, Yesu amekaribia kuja. Mimi nikwambie tu, ukisoma kwenye habari ya unabii, tupo ufalme wa saba, lakini ukisoma kwa habari ya unabii, kwa habari ya kanisa, tupo kanisa la saba la Laodikia, ambalo ni kanisa la mwisho, halijapewa hata sifa moja. Ili ukimaliza tu ile kanisa la saba, ile Ufunuo 3, ile Ufunuo 3:20, kile kitendo cha kusema tazama na simama mlangoni, ni Yesu anabisha kuja kunyakua kanisa. Kwa hiyo tupo kanisa la saba. Bwana asifiwe. Lakini ukisoma kwa dalili za kuja Yesu, nadhani kama mbili tu sasa hivi zimebakia. Zingine nyingi zimetimia. Bwana asifiwe. Iliyobaki ni kuhubiriwa injili kwa mataifa yote. Yaani siku umelala umesikia kwamba mataifa yote yamehubiriwa injili. Na cha pili, Waisraeli wajenge lile hekalu watakapokuja kukaa mpinga Kristo. Basi tayari Yesu anakuja kuchukua. Mengine yote yametimia. Kama ukengefu kanisani upo. Kwani cha kubishana nini? Yaani kuna mtu mwingine kanisani anatenda dhambi afu kumwambia dhambi anakataa. Bwana asifiwe. Nisikae sana pale. Kusoma neno, jambo la pili, soma neno, elewa neno na kuishi unayoyasoma. Bwana asifiwe. Wakolosai 3 mstari wa 16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, kifundishana na kuonyana kwa tenzi na zaburi na vitu vingine alivyovitaja pale. Neno la Kristo likae kwa wingi wapi? Mioyoni, sio kwenye akili. Nimekwambia neno la Mungu linakaa kwenye moyo, sio kwenye akili. Yaani ukisoma Biblia ukaikariri, alafu usiwe na nguvu ya maombi, unaweza ukatenda dhambi. Si ni sawa? Kwani haujui wewe kusema uongo ni dhambi? Si unajua? Si ndio? Kwa nini uongo unasema? Bwana asifiwe. Mathayo 13 mstari wa 3 mpaka wa 8, lakini unaruka unaenda kusoma 18 mpaka 23. Mathayo 13 3 mpaka 8 alafu 18 mpaka 23. Ni mfano ambao Yesu aliutolea wa kawaida tu, akawaambia kuna mbegu ilipandwa ikaanguka kama mara nne, nyingine kwenye mwamba, nyingine kwenye miiba, nyingine kwenye udongo mzuri. Lakini yale yote Yesu ukisoma kuanzia 18 mpaka 23 alitoa tafsiri yake kwamba kwenye mwamba maana yake nini? Kwenye njia alianza na kwenye njia ni watu wanaosikia neno la Mungu, baada ya pale shetani anakuja analiiba. Hapa akatoa kwenye miiba watu ambao wanasongwa na shughuli zao. Kwa alitoa definition ya vitu vyote pale. Kwa neno la Mungu usilichukue tu, lakini nenda kalitumie. Bwana asifiwe. Jambo jingine kwa haraka haraka ni kutumia huduma na kipawa kilichomo ndani yako. Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka wa 30. Mathayo 25 14 mpaka 30. Ukisoma pale kuna habari ya watu waliopewa talanta, wengine 5, wengine 3, mwingine moja. Bwana asifiwe. Lakini mwenye moja akamwambia Mungu, wewe unavuna sehemu usiyopanda, akamwambia yule bwana wake, akaenda akaificha. Kwa ile huduma ambayo umepewa ndani yako usipoitumia huwezi kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Tuna watu huduma tunatofautiana. Kuna wengine mimi naamini wote humu ni wahubiri.
Bwana asifiwe. Nasema hivyo kwa sababu kuna mwingine anahubiri kwa njia ya uinjilisti, kuna mwingine anahubiri kwa njia ya kufundisha neno. Kwa sababu karama ya ualimu ipo kwa walimu wote asilimia. Mtu yoyote akisoma Biblia akielewa, anaweza akamfundisha mtu yoyote. Bwana asifiwe. Sasa kwenye hiyo huduma ambayo Mungu amekupa, haijalishi wewe ni mhubiri, haijalishi wewe ni mwalimu, haijalishi wewe ni mwimbaji, mtumikie Mungu kwenye huduma uliopewa. Usipotumika kwenye huduma, tafsiri yake ni kwamba wewe hautembei na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maelekezo ya kila huduma imetolewa kwenye Biblia. Mhubiri afanyeje? Kwenye Biblia imetolewa. Mwimbaji afanyeje? Ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, sikumbuki sura ya ngapi, wana wa Asafu walipoimba, utukufu wa Mungu ulishuka ukalifunika hekalu. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye Agano Jipya, watu wawili waliimba, afu milango ya gereza ikafunguka. Kwa hiyo waimbaji mjitafsiri sana. Bwana asifiwe. Siku moja Roho Mtakatifu akawa ananifundisha na niambia kwamba huwaga tukiimba tunapeleka sifa mbele za Mungu. Alafu tukipeleka sifa mbele za Mungu, yeye anarudisha utukufu, anatuvika. Sawa na kitabu cha Isaya 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Pale ambapo Isaya alimuona Mungu ameketi kwenye hekalu. Baadaye wale maserafi walipomsifu Mungu, Mungu akaachilia utukufu, alafu lile kanisa likafunikwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mwimbaji akiimba, inatakiwa nguvu ya Mungu ishuke ilifunike kanisa. Ukiimba alafu nguvu ya Mungu isishuke kulifunika kanisa, nenda kalale. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwaambie waimbaji, mimi mwenyewe huwaga naimba, ila msinichukie, mimi nawapenda sana. Bwana asifiwe. Na mimi nikiwa na shida tu mnaniambia. Mimi huwaga sina shida, mnadhani mimi ni mkorofi kaki hivyo, ila mimi sio mkorofi. Bwana asifiwe. Mimi niwaambie tu ukweli, ile michezo ya kurukishana rukishana kanisani na sarakasi nyingi na kufundishana staili kucheza, mimi nawaambia haitatokea siku moja kanisa lifunikwe na utukufu wa nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Mtu mmoja niliwahi kumsikiliza mpaka niliogopa. Alisema hivi, alikuwa anaimba, wakati anaimba alipofumba macho akaona mvua inashuka kutoka mbinguni, alafu ikalifunika kanisa lote. Watu wote wakanena kwa lugha mpaka akashindwa kuwazuia. Alafu alipotoka madhabahuni, watu wote wakaanza kumkimbia. Akauliza ni kwa nini? Wakasema wakati unaimba tulikuona umenyenyuliwa mpaka ukasimama hapa hewani ukaanza kuimbia hewani. Bwana asifiwe. Ni huduma kubwa. Wapiga vyombo, hata Daudi alikuwa anapiga. Msinichukie jamani, nasema tu ukweli. Daudi alipiga mpaka pepo ikamtoka nani? Sauli, si sawa? Kwa mpiga kinanda unatakiwa upige mpaka pepo zilipuke. Bwana asifiwe. Sawa Elimoni? Yaani unapiga mpaka pepo zinalipuka huku. Bwana asifiwe. Lakini sasa unahitaji kuwa mtakatifu. Yaani ukiwa msanii msanii haiwezekani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, ibada takatifu. Yohana 4:20 mpaka 24 azungumzia wanaomwabudu Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Neno katika roho maana yake umaanishe katika moyo wako. Katika kweli maana yake uwe na matendo mema. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, uvumilivu kwa mambo yote mabaya yanayokupata. Yohana 16:33 Yesu akasema kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa katika mambo hayo yote tuzingatie ili tuweze kutembea na Mungu. Ningekuwa nazungumza kwa habari ya ibada takatifu ningesema maneno mengi sana. Ibada takatifu tafsiri yake ni kwamba unaabudu, alafu unachukuliwa, unapandishwa mpaka unafika kwenye kiti cha enzi. Ndio wameandika hivyo Waebrania sura ya 12 mstari wa 18 mpaka wa 24. Yaani unaabudu alafu unakuja unachukuliwa kwa roho unapandishwa mpaka kwenye kiti cha enzi. Alafu unaanza kuabudu na Mungu, unaabudu na malaika walioko mbinguni, unaabudu na wale watakatifu waliokufa zamani waliotangulia kina Daudi na wengine. Alafu unaabudu na Yesu mwenyewe mjumbe wa agano jipya. Hiyo ndio ibada takatifu. Bwana asifiwe. Yaani mimi natamani nione mwimbaji mmoja anayeimba amejizabihu. Yaani akiimba mpaka anapiga magoti. Ila kuimba dakika mbili baada ya pale unaacha kuimba unaanza kutuchezesha. Ah, yaani haitatokea. Bwana asifiwe. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Naomba tusimame.
Tulikuwa na mahitaji mawili kwa ajili ya siku ya leo. Tulikuwa tumuombe Mungu rehema pamoja na msamaha kwa